Zamani mimi nilikuwa najua kila mwanamke mweupe kaolewa. Ila nilivyoona wewe huna mme, nikasema kumbe wanawake weupe wenye gundu wapo. Unasikia nikwambie kitu? Wewe sasa hizi tuna miaka 24, 63, nenda nenda, ukifika 26 ukiona hujapata mme nisitue, mimi nipo.
Habari?
Salama bosi. Hata kuniambia kama bosi kabisa.
Watu wazima ayaya ayaya aondo staff member oyoyo oyoyo aondo staff member ayaya ayaya aondo staff member oyoyo oyoyo aondo staff member.
Hivi hamjaona kitu chochote nimedondosha hapa?
Na?
Hamjaona kitu chochote nilichokidondosha hapa?
Mimi niko naangalia tu eneo langu la usafi kama limesafishika. Sawa kabisa, cleaner.
Okay.
Bosi, bosi. Bosi, samahani, ulichokidondosha ukikiona unakijua?
Najua. Nilidondosha hela.
Shilingi ngapi? Kwa sababu yani ujue dunia hii imebadilika, nataka ni mtaaminije ni shilingi ngapi? Sababu kuna hela hapa iko hapa na zinachanganya, naona kama yangu au sina. Juzi tu madumu ya maji hapo chini. Sasa nilikuwa naangalia. Ni
Hebu lete bwana.
acha tu nianze moja. Hela yako bosi. Yeah. Hata macho kuona hatupewi.
Wewe, Steven, hebu njoo kidogo. Hii tabia uliyoanzisha sio nzuri. Tena sitaki nione inajirudia. Kuna mtu anakuja, utamwambia sekretari amruhusu apite. Pia kuna mafundi wa CCTV camera na wanatoka jana zinanisumbua sumbua. Naye akija afanye kazi yake. Akimaliza aje aonane na mimi hapa.
CCTV kamera ni mbovu.
Toka jana.
Sasa mbona hatukutangaziwa?
Hebu nenda akafanya shughuli zako kwanza.
Kutana na hivi vichwa humu, kila mtu anapenda sifa, ofisi ina pirika pirika, staff member wetu ndo chanzo cha vita. Unoko unoko ushambenga, hivyo vitu wao ndio wanapenda, kusemana pia na kuchukiana, ubinafsi.
Sasa hizi jamani. Hamjambo. Secretary amenielekeza sio ofisini kwa bosi ni taa. Hivi ni chumba kipi?
Ni chumba mlango huu hapa.
Hapa hivi naingia pale.
Eh, unaingia hapo kushoto.
Ah, asante. Wewe mbona unauliza umekaa kimya tu? Mbona kama unaniangalia kama hiki cha nini? Sasa hizi za kufikisha wapi ndugu yangu?
Peter.
Habari sasa hizi.
Salama, karibu. Wewe ndo Ndaro eh? Masatu Ndaro. Karibu sana. Una elimu gani?
Kwa nini?
Sasa ninakuuliza swali na wewe unaniuliza swali.
Ah, sio kwa ubaya. Je, elimu yangu inategemeana na una lengo gani unataka?
Yaani wewe unataka uniulize kwenye engo gani? Ya elimu juu ya hii kampuni yenu?
Anyway, kwa nini uliamua kuja kutafuta kazi katika ofisi yangu?
Mimi tena natafuta kazi. Mimi niona mabango mmebandika mnatafuta wafanyakazi. Yaani nimekuja kutimiza jukumu, niliona mmebandika nikaona mbona kazi nimeweka naiweza. Sio kwamba mimi eti nimetoka tu nyumbani kwangu nikatafute kazi. Niliona nyinyi ndio mnatafuta wafanyakazi. Nikasema nipite hapa. Lakini kazi niliona mmeziandika pale naziweza.
Anyway, kama nitakupa kazi katika ofisi yangu, wewe ungependelea nianze kukulipa mshahara wa kiasi gani?
Mshahara wa kuanzia hapo nikilipa kodi, nauli, ninunua nguo zangu. Kwani mtu analipwa hela ndefu kabisa pale analipwa shilingi ngapi?
Nimekuuliza wewe unataka mshahara wa shilingi ngapi?
Hapo milioni 2 vipi, nitabana sana. Milioni 2. 1.5 au moja, au moja tu, moja. Milioni 1 tuanze nayo, mtanipandisha tu. Au anyway, mtanipa ambao nyie mnaona ipo.
Hapa utaratibu wetu kwa mfanyakazi ambaye anaanza kazi ni kima cha shilingi 500,000.
Mnalipa shilingi ngapi?
500,000.
500,000. Yaani 100,000, 200,000, 300,000, 400,000, 500,000. 500,000. Hiyo uongo hiyo. Hailipi kwenye kazi zetu hizi. Labda mngepanda panda kidogo hivi. Fanya hata 900,000. Nikupunguzia laki.
Basi kama unahisi haitaweza kukidhi mahitaji yako, tunashukuru.
Hiyo nitakudanganya. Shukrani lakini unipokea vizuri.
Karibu tena.
Labda panda panda kidogo, fanya hata 900,000 niwatolee laki.
Sisi hela yetu ni 500,000 tu.
900,000 nimeshusha. 8.5. Shukrani lakini kwa mapokezi mazuri. Boss, sikia samani. Fanyeni 700,000 mimi tunafanya kazi. Mkiwa serious 700,000 mimi tunafanya kazi.
Ni 500,000.
Ah, hiyo hailipi. Hiyo hailipi. Si bwana niende posta tu kwa maana nyoa alinitafuta nyoa na kazi hivi hivi. Tena kwa ndo alinipa oda 600,000. Si bwana nikafanya pa 600,000 kule tena wameniambia kuna off mbili. Hapa sijahesabia weekend. Kwa hiyo napumzika mara 4 kwa wiki. Wananiambia 600,000. Hapa yenyewe off hapo ukuta labda ni moja. Ndio 500,000 hailipi. 500,000 uongo. Sikia. Fanya 6.5 tuanze kazi. Mimi nianze kazi hapa hapa.
Kiwango chetu ni 500,000.
Ah, siwezi. Sikia boss samani.
Jamani,
Unajua kuna utu unanisukuma. Wewe umenipokea kistaarabu sana. Nataka nikupe first priority. Kwenye hiyo 500,000 unaongeza shilingi ngapi?
si hatuna cha kuongeza.
Kwani hapa mshahara mnaongeza kwenye tarehe ngapi hapa? Anyway, naenda kuanza kazi, nimekubali hiyo 500,000. Mkinicheleweshea mshahara, mtanifanya nijutie ile 600,000 niliyoiacha kule. Naenda kuanza. Mwe waaminifu. Uaminifu ndio kitu cha msingi kwenye kazi. Uaminifu. Ha. Na saizi tena jamani. Kwema. Mimi mfanyakazi mwenzenu bwana. Nishaongea na boss kwetu, tumekubaliana kwa nitaanza kazi rasmi. Tutakuwa nanyi kwenye hii ofisi. Kwa majina naitwa Ndaro, labda tutambuane majina ndio wajue na wenzangu wanaitwa kina nani. Bonge wewe unaitwa nani?
Jeshi bwana.
Unaitwa nani?
Kwani umekuja kuuliza watu majina au umekuja kufanya kazi?
Anyway, labda tungebadilishana namba hii tukawa tunawasiliana, tuna view status nini, tunapea umbea wa ofisini. Nani dada, niandikie namba yako.
Wewe wewe. Hivyo na watu wametulia hapo wanakuja kusumbua sumbua tu. Unajua mimi nani? Hebu waulize hao wote hao. Hebu toka hapa.
Basi chukua namba, mniandike kwenye group la wafanyakazi.
Ah, toka toka.
Mtu mjamzito toka, toka.
Toka hapa, nimekosea nini? Yaani from nowhere toka hapa. Wewe utakuwa unaenda umepata sababu ya kufokea watu. Toka hapa. Jamani, toka hapa.
Yaani humu ofisini kuna mbea. Tena na huyo mtu ni mbea haswa. Chochote kile kitakachotokea bosi anafikishiwa. Yaani mimi kwa jina sitomtaja. Ila ni mbea, ni mbea haswa.
Ni Jovini.
Wewe mwenye kisembo unacheka nini?
Nacheka nini? Mimi nitacheka mengi sana, sio hili tu. Alafu wewe ndo mbea namba moja mtu nakujua. Kitu kidogo tu shwa. Mimi nitakachoongea hapa kikienda kule, utafute ofisi yako hata kama ndo kiongozi, maana wewe ndo anakuogopa sana wewe.
Ongeeni vyote, hamna cha kunifanya. Tafanyeje sasa?
Wengine wanafanya visa ili wapendwe na bosi, wanajiamulia mambo eti ndo wana.
Alafu muonekano wako mbona kama wapiga matarumbeta, utaweza kazi kweli? Umesema unaishi wapi?
Chanika Zingiziwa.
Chanika Zingiziwa. Utawahi kazini kweli wewe?
Najitahidi.
Utajitahidi utawahi. Kujitahidi ndo nini? Inabidi uwahi kazini. Kujitahidi ndo nini wewe? Uko serious na kazi kweli wewe? Unasema nitajitahidi? Elimu ndogo. Eti degree. Kwa nini huna masters? Umesikia? Tukikupa kazi utatuofa nini? Zingua, nenda kwa yule pale kuelekeze bosi kwa. Shika makaratasi yako. Sikufanya usafi.
Sasa blaza, umenipotezea muda wote, kumbe hauhusiki na mambo kweli.
Kakupotezea muda nani? Sasa hapa kwenu si kazini kwetu.
Fine.
Karibu. Alikuwa anakuambia nini yule?
Mimi nilivyomkuta hapa akawa ananihoji na kukagua baadhi ya CV zangu.
Yule si mtu wa kufanya usafi yule. Jamani, we Steven njoo, njoo.
Nimepata. Alikuwa kule chini kule anakimbia naenda Ubungo. Chenchi yako hii hapa.
Asante. Hii hapo utaongeza na wewe ya kwako.
Na nashukuru bwana. Nilimkimbia alikuwa kule darajani kule anaelekea Ubungo kule.
Steve. Hebu njoo tena sisi ndugu yangu.
Mangapi?
Manne.
Nitumeni. Nitumeni msina. Naomba mfuko na. Naomba mfuko.
Shika bwana.
Uko chapu. Tayari?
Nimemkimbilia. Alikuwa anataka pande daladala.
Ni mazuri.
Sio anaenda kuuza.
Ni mazuri kweli.
Mazuri.
Uko chapu sana.
Nakwambia nimemkuta anataka pande daladala akauze Uswahilini Mbagala.
Basi poa aise. Jeje.
Poa kwamba yani
Nasema nashukuru.
sawa.
Usafi wako wa leo ulitisha asubuhi paling'aa kweli hapo. Ofisi leo yani leo. Ah, sijawahi kuona kwa kweli. Hongera sana. Hongera kidogo.
Kwa hiyo
Zile document tulipokea? Nini tena? Nini?
Jamani.
Kwani nimesema asante? Nashukuru.
Sawa, kwani nimekataa kama hujashukuru?
Sawa. Sisi tunaendelea na kazi hapa.
Usinitume tena. Kwenye ajira niliyojiajiri na nasifiwa, utendaji wangu wa kazi ni mzuri. Maharage yanaungulia, mke sina. Nimeamini mwanaume bila mke hajakamilika. Nimeamini mwanaume bila mke hajakamilika. Bana nunulia Pluto na mta geto. Kifika geto na bongo. Wanachangu na mtu anayekuja anashika hapa. Oh. Hawaagizi chakula nikakuchukulia? Eh? Vipi kaka?
Sawa, kwema.
Kwema ndio.
Pisha.
Unatoka nje? Wewe ndio ulienda kuomba kazi kule?
Eh.
Umepata au umekosa?
Ah, nimepata bwana.
Umepata? Hongera. Hongera bwana.
Asante.
Unaona wale waliokaa kule, wale waliokaa kule ofisini kule.
Eh.
Si nani hivyo sio umekaa kinyonge. Pale wamemaliza hela, bosi sana kopeshaga hela. Wanakopa pale wamekula zimeisha.
Ndio maana wanafoka foka, alafu kuna mademu pale wakali kina.
Mademu. Wewe umefuata kazi, umefuata mademu. Eh? Sekretari, eti mademu, wewe utafukuzwa. Nenda kakope basi hela kwa bosi, anaokopeshaga.
Yaani ndio nimeanza leo nikope.
Kama kakuajiri, una uhakika. Nenda kamkope, atakupa. Mimi nimeshaila, tena nichukua juzi tu hivi. Kama mnaona. Nenda kamwambie. Kajaribu zani lako anaweza kakupa. Nimelidaka hili nimeniambia bosi.
Hebu bwana nenda kafanye mambo yako.
Sasa nakwambia kana.
Nishamalizana naye kila kitu. Okay. Ah, sawa. Karibu Peter. Ah, basi nitakupigia baadaye.
Boss, samahani. Usinichoke bana, ndio nimeanza kazi lakini kuna changamoto nimepata, nimepigiwa simu hapa. Nilikuwa naomba unisaidie unikope 400,000, utanikata mwisho wa mwezi kwenye mshahara wangu ibaki laki.
Kutana na hivi vichwa umu, kila mtu anapenda sifa. Ofisi ina pirika pirika, staff member wetu ndo chanzo cha vita. Unoko unoko ushambenga, hivyo vitu wao ndio wanapenda. Kusemana pia na kuchukiana, ubinafsi wameuweka mbele. Wengine wanafanya visa ili wapendwe na bosi, wanajiamulia mambo eti ndo wanafosi, na wengine kujitoa akili basi, kama sio watu wazima. Ayaya, ayaya, aondo.